Bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga amemtakia kila laheri bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo aka Power Punch, au kwa sasa kama anavyofahamika Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, ambaye Jumamosi hii Septemba 3 ataiwakilisha nchi ya Tanzania katika jiji la Liverpool, Uingereza, kupambana na Liam Smith katika pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu katika ulimwengu wa ngumi. Kupitia katika Instagram, bondia Karim Mandonga ambaye kwa sasa anafahamika kama mtu kazi, bondia ambaye haishiwi vituko, bondia ambaye kutokana na vipigo amejipatia umaarufu mkubwa zaidi. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa kumtagi bondia Hassan Mwakinyo na kusema, na kuamini na naamini utaniaminisha Hassani, wewe ni mshindi siku zote kaka, mpige mtu ngumi kama ngoma, akiweka na alama ya gloves iliyokunja ngumi na kumalizia see never dry and man don't cry, uwa mtu hashtag, akiweka bendera ya Tanzania welcome, akiandika hivyo bondia Karim Mandonga kupitia katika peji yake ya Instagram akimtakia kila laheri Hassan Mwakinyo katika posti hiyo, ambapo ameambatanisha na picha zake mbili, moja Hassan Mwakinyo akiwa amevaa singlet huku akiwa ametundika gloves zake katika mabega yake, lakini pia vile vile akiwa picha nyingine inaonekana Hassan Mwakinyo akiwa anaangalia juu hivi akiwa amefungua shati lake vifungo. Sasa kutokana na hiko ambacho amekiandika bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga, watu mbalimbali wametoa maoni kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Soga Wamba anasema anakubali uzalendo kwanza, akiandika hivyo. Aya Perfume anajiita hivyo, ameandika tu champion na kuweka vialama juu vya mikono. Mwamba kutoka home kaka, home sweet home Tanzania na Tanga yote tunakuangalia wewe kaka, usikubali Wadigo sio watu wa kushindwa, ameandika Zeboka Junior, huyu anajiita hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Karim Mandonga. Mwingine anasema kwamba Mandonga huyu jamaa tunamkubali ila tunaamini atafanya vizuri, ameandika hivyo, anajiita Dekta Tito huyo. Mwingine anasema kwamba mtu kazi omba pambano na Hassan Mwakinyo, akiweka na vialama vya kucheka, anajiita Karawash Hashimu. Mwingine anasema kwamba hivi unajua unachokiandika, akiweka na vialama vya kucheka, akimcheka Karim Mandonga huyo, anaitwa Yohana Mtunduru akitaniana hapa, nahitaji pambano na wewe. Anajiita Mange hapo huyu, litakufa jitu Rich Breeze, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Karim Mandonga akimtakia kila la heri Hassan Mwakinyo, atapigwa kama ngoma, anajiita Lino huyu. Man Don't Cry akiweka na vialama vya kucheka, anaitwa Dr. Lincoln kupitia katika page ya Instagram ya bondia Karim Mandonga. Kumbe hadi mabondia ni wanatakiana kila laheri. Anaitwa Shem Eze huyu, anajiita hivyo, nikajua na yeye tutapiga kama ngoma, anaitwa Mary Elisa akimuuliza Karim Mandonga. Mwingine anasema kwamba piga mtu kama Mandonga, anaitwa PM Magige huyu, anajiita hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Karim Mandonga. See Never Dry anaitwa Franco Junior Nyumayo, anajiita hivyo. Mandonga mtu kazi litakufa jitu, anaitwa Lion King. Dua kitawaka kwa Mwakinyo mtu kazi, anasema anamtakia kila laheri Hassan Mwakinyo, anaitwa Dua ama anaitwa Rajabu Hamisi huyu. Kama kawa lazima afe mzungu, ameandika Nicolas Bundala huyu. Mwingine anasema kwamba champion one time Maseke, ameandika hivyo. Huko Liverpool huyu mzungu atapigwa kama ngoma, anaitwa Reja Joseph kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Mandonga. Kaka Mandonga huyu si unamkalisha bila shida, akiandika hivyo. Na Mandonga akimjibu huyu sio weight yangu, huyu nitapiga nitaua, ameandika akimjibu Karim Mandonga, huyu mtu ambaye amemwambia kwamba atamkalisha Hassan Mwakinyo, na Mandonga akisema nitamuua, yani sio weight yake, atampiga na atamuua. Sawa, akijibu hivyo. Wengine wakija katika jibu hilo la Mandonga wakicheka, na huyu anasema kwamba yani nikiwa nasoma posti zako Mandonga nacheka na nikikutazama nacheka, lakini nikiwa kama shabiki yako mkubwa bro, mpaka ufe ulingoni ndio nitaacha kukushabikia ama kufuatilia ngumi. Anaita Batistano, huyu anajiita hivyo. Mwingine amemwandikia Karim Mandonga anasema kwamba tupo na wewe mtu kazi, anajiita nani huyu? Eric Tamshule, tupo na wewe mtu kazi, Eric Tamshule huyu. Mwingine anasema Mandonga mtu kazi, Ako na fan base kubwa namna hii? Anauliza hivyo. Kwa hiyo watu mbalimbali wametoa maoni yao katika posti hiyo ya Instagram ya bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga kama anavyofahamika, mtu kazi huyu, alipomtagi Hassan Mwakinyo na kuweka picha zake katika page ya Instagram na kuandika, na kuamini na naamini utaniheshimisha Hassan, wewe ni mshindi siku zote kaka, mpige mtu kama ngoma, see never dry and man don't cry, uwa mtu, aliandika bondia Karim Mandonga. Pambano hilo litafanyika kama nilivyokuambia weekend hii, Jumamosi hii Septemba 3, kwa bondia huyo Liam Smith ambaye ni bondia mwenye nyota 5 kutoka kwao nchini Uingereza. Ni bondia ambaye anashikilia nambari 1 kati ya mabondia 136, lakini kwa dunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1941. Ana jumla ya mapambano 35 aliyocheza, na kati ya mapambano 35 ameshinda mapambano 31, huku 18 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano matatu na pambano moja akipoteza kwa KO. Pia ametoka sare pambano moja. AKA yake kwa sasa ni Beef, ni mzaliwa wa Liverpool, Merseyside, Uingereza. Pambano lake la mwisho alishinda dhidi ya Jesse Vegas, alishinda kwa TKO na lilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 tarehe 30. Lakini pia bondia huyu alishawahi kupigana na bondia Sam Eggington, bondia ambaye pia alishawahi kucheza na bondia Hassan Mwakinyo. Sam Eggington alichapwa na Liam Smith, ilikuwa ni mwaka 2019 tarehe 30 mwezi wa 3, na alichapwa kwa TKO kama nilivyokuambia. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo, ni bondia mwenye nyota 3.5, ni bondia namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 37 kwa sasa, lakini pia kwa dunia ni bondia nambari 40 kwa sasa kati ya mabondia 1945. Ameshapambana jumla mapambano 22, na kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20, akishinda kwa KO mapambano 14. Amepoteza mapambano mawili tu na pambano moja Hassan Mwakinyo akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27. Kwa sasa huko nchini Uingereza Hassan Mwakinyo anafahamika kama Power Punch, lakini AKA yake kwa sasa ni Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania. Pambano lake la mwisho Hassan Mwakinyo ni ile alicheza na Julius Idongo ambalo alishinda kwa TKO, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Hilo ndio lilikuwa pambano lake la mwisho. Lakini pia Hassan Mwakinyo alishawahi kucheza na bondia Sam Eggington huko Uingereza anaporejea tena. Alimchapa Sam Eggington kwa TKO, pambano lililofanyika tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018, pambano ambalo lilimtambulisha vilivyo bondia Hassan Mwakinyo. Na kama nilivyokuambia, huyu Sam Eggington pia alishawahi cheza na Liam Smith. Kwa hiyo wawili hawa wana rekodi karibu zinavyofanana, wakishinda kwa TKO mapambano yao mwisho, lakini pia walishawahi kucheza na bondia Sam Eggington kwa namna moja ama nyingine. Lakini mabondia hao wote wawili wanatoka katika familia ambazo ni za mabondia. Bondia Hassan Mwakinyo kaka yake Hamisi Mwakinyo ni bondia, lakini pia na ndugu zake wengine ni mabondia. Bondia Liam Smith yeye kwa upande wake kaka zake watatu ama ndugu zake watatu wote ni mabondia. Kwa hiyo familia za mabondia zinaenda kukutana katika pambano hilo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Karim Mandonga akimtakia kila laheri Hassan Mwakinyo kwa kuandika, na kuamini na naamini utaniheshimisha Hassan Mwakinyo, wewe ni mshindi siku zote kaka, mpige mtu kama ngoma, see never dry and man don't cry, uwa mtu. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa pia nikwambie tu msikilizaji, tunayo nafasi ya kukutangazia biashara yako. Kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi. Ni rahisi tu, tuwasiliane kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz, ambazo kama nilivyokuambia linki zipo katika maelezo hapo chini ama description, nasi tutakutangazia biashara yako kama wewe ni mfanyabiashara ama mjasiriamali. Tutakutangazia hapa hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.